Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mshtakiwa wa kesi ya uhujumu uchumi James RUGEMALILA jana alizira kuendelea na usikilizwaji wa rufaa yake na kuamua kuachana nayo baada ya mahakama kumkatalia kutoa hoja ambazo zilikuwa hazihusiani na rufaa yake iliyopo mahakamani kabla ya kuomba na kukubali kubadili uamuzi wake. Mfanyabiashara huyo maarufu ambaye amekaa mahabusu kwa zaidi ya miaka miwili sasa akikabiliwa na mashtaka 12 alitoa kauli hiyo jana katika mahakama ya rufani ilipokaa kusikiliza rufaa yake alipoamua kujitetea mwenyewe akiwaweka kando mawakili wake. Katika rufaa hiyo, RUGEMALILA anapinga uamuzi wa Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kumnyima dhamana uliotolewa na aliyekuwa jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Philemon Matogolo Agosti 30 mwaka 2019. Aliamua kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo baada ya wakili wake Pasco Karama kumtuliza na kumshawishi kuitumia fursa hiyo kujaribu kwa mara nyingine kuishawishi mahakama imwachie huru kwa dhamana wakati wakisubiri usikilizwaji na uamuzi wa kesi yao ya msingi. Kabla ya kuzira kuendelea na rufaa hiyo iliyosikilizwa na jopo la majaji watatu Richard Mziray, Winifrida Korosso na Ignace Kitusi. Kwanza, RUGEMALILA licha ya kuwa na mawakili wawili aliiomba mahakama imruhusu atoe hoja zake yeye mwenyewe, mawakili wake wakimsikiliza. Kwa kawaida mshtakiwa au mrufani mjibu rufani kwa kesi za jinai na mdai au mdaiwa kwa kesi za madai, anapokuwa na wakili wa kumwakilisha mahakamani, wakili wake ndiyo huwa na jukumu la kueleza mahakama hoja zote. Kama mtu huyo anayewakilishwa na wakili akiwa na jambo lolote wakati wa shauri linaendelea ambapo anataka kulirekebisha ama kuiarifu mahakama, kumnong'oneza wakili wake ambaye huwasilisha jambo hilo kwa mahakama. Lakini RUGEMALILA jana aliomba mahakama awe mzungumzaji mkuu kwenye rufani yake hiyo. Alisema, niko tayari kuendelea na usikilizaji na ningependa nitetee mwenyewe na mawakili wangu wabaki kama maofisa wa mahakama kuisaidia mahakama. Alisema hayo baada ya Jaji Mziray kumuuliza kama alikuwa tayari kuendelea na usikilizwaji, mawakili wa pande zote walipoeleza kuwa wako tayari. Kutokana na maelezo hayo, Jaji Mziray aliwahoji mawakili wake kama huo ndio utaratibu waliokuwa wamekubaliana. Jaji Mziray alisema, hatukatai mtu kuongea mwenyewe, lakini tuna imani kwamba mkiongea ninyi, yaani mawakili wake, mtalenga kinachotakiwa, alisema Jaji Mziray, na kueleza kuwa kama ataongea RUGEMALILA kulingana na hoja zake za maandishi alizokwisha ziwasilisha, atatoka nje ya suala la msingi ambalo ni kunyimwa dhamana. Hii litaifanya mahakama hii iwe na mamlaka ya awali mahakama kusikiliza kesi ya msingi na hivyo kuifanya ianze kusikiliza ushahidi na jambo ambalo sio jukumu letu, alisema Jaji Mziray. Hata hivyo, RUGEMALILA alisisitiza kuongea mwenyewe na kueleza kwamba kesi hiyo ina utata mwingi, ndio maana akaomba aongee mwenyewe, lakini Jaji Mziray akamweleza kuwa hakuna utata, kwani hoja ya msingi ni rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu kumnyima dhamana. Baada ya RUGEMALILA akilalamika kukaa gerezani kwa zaidi ya miaka miwili na kwamba wanaomlalamikia ndio anaowashtaki katika kesi mbalimbali za madai kuhusu mgogoro wa kampuni ya Independent Power Tanzania Limited IPTL, Jaji Mziray alisisitiza msimamo wa mahakama kwamba kinachosikilizwa ni rufaa ya kupinga kunyimwa dhamana na si mambo mengine. Baada ya maelezo hayo, RUGEMALILA aliamua kuondoa rufaa yake hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa. Hata hivyo, baada ya mashauriano na mteja wake, wakili Kamara aliiarifu mahakama kuwa RUGEMALILA ameondoa kauli yake na kuomba kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo. Baada ya maelezo hayo, Jaji Mziray alitaka uthibitisho kutoka kwa RUGEMALILA ambaye alithibitisha kauli hiyo akisema, Mheshimiwa Jaji, aliyosema wakili wangu ni sawa, kwamba ili nipate nafasi ya kuionyesha mahakama kuwa Mahakama Kuu ilikosea katika uamuzi wake. Baada ya hapo, RUGEMALILA alianza kujitetea huku akiomba mahakama izingatie hoja zake za maandishi alizokuwa amezishaziwasilisha na kwamba maombi yake namba 1 mpaka 3 yakubaliwe. Wakili wake aliunga mkono. Wakijibu hoja hizo, jopo la mawakili watatu wa serikali Dr. Zainab Mango, Tumaini Kweka na Faraja Nchimbi kwa nyakati tofauti walidai kuwa uamuzi wa Mahakama Kuu uko sahihi na kuwa mrufani anakabiliwa na mashtaka ya utakatishaji fedha ambayo kisheria haina dhamana na kwamba madai yake mengine aliyoyatoa Mahakama Kuu kuwa mashtaka dhidi yake ni ya nia mbaya, sio wakati wake wa kuyaamua kama ambavyo hata Mahakama Kuu ilisema katika uamuzi wake. Baada ya kusikiliza hoja hizo, Jaji Mziray aliahirisha shauri hilo hadi tarehe nyingine itakayopangwa na msajili wa Mahakama ya Rufani kwa ajili ya uamuzi.
Subscribe MCL Digital.